Simeelewa? Lakini mwenye uwezo anatakiwa afanyeje? Ashinde. Sasa ukiangalia uwezo wa Yanga kwa wale Mwesalja ni ngumu sana Yanga kushinda. Ni ngumu sana. Hata hao baadhi ya washabiki wao waliozaliwa miaka 2000, kwa sababu kandanda hizi mambo ya mpira wamejua juzi hawajui. Yaani kuna mtu akili yake leo anajua Yanga anashinda. Kwanza lini tumekuwa kufunga Waarabu?
Yanga wanajinadi wenyewe ndio club pekee ambayo imewafunga Waarabu.
Ilitokea mara moja tu. Katika miaka 10 inatokea mara moja. Hata Simba mara imewahi kumtoa Zamalek, lakini imekuwa ni mara chache. Kwa hiyo Yanga huwezi ukawapa credit ya kusema mechi hii ya leo wanaweza akashinda. Hapana. Na usipe dhamana. Yanga leo kama kushinda mpe asilimia ngapi? Mpe asilimia 10 kwenye 100. Tena sio 80, mpe 10. Mimi Waarabu nawajua. Waarabu nawafahamu. Nafikia tu mpaka natamani kulia. Ukiangalia refa anakuwa upande wao, kila kitu kinakuwa upande wao. Yaani Yanga kitu ambacho wamekosea kufungwa Dar es Salaam. Ukishafungwa Dar es Salaam unakuwa umeshapoteana. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu, woga wangu ni kwamba Yanga kitu ambacho tulikuwa kifanye ni kutafuta wachezaji wapya, sio hao walionao hawezi kuwavusha Yanga.
Kwa wachezaji wamechoka.
Hao wamechoka, sio wewe kwanza watu wapime kwenye ligi. Yanga tumewapima kwenye ligi, wameonekana kwenye ligi hawatoshi. Mwangalie Azizi ka drop. Hela nao lipwa nyingi na kazi anayoifanya sasa hivi ni tofauti. Mwangalie Pacome. Mwangalie Dube. Hasa kumwangalia Dube tu, mwangalie hata huyo Chama. Mwangalie hata huyo nani Mzize. Yanga mwaka juzi na mwaka jana sio Yanga tunayosimulia leo. Maana yake nini? Wachezaji wametumika sana. Wanahitajika wapumzike, watafuta watu wengine. Sio kupumzika kivipi? Viwango vyao vimedrop. Huyo watu hawakumbuki tu. Hata sisi tulitumika miaka 4 Simba. Wakina Boko, wakina Kagere, wakina nani. Watu wakamwambia jamani, hii timu tayari ishapoteana hii. Mfanye reshuffle wachezaji wapya. Watu wakawa hatuelewi. Na mwisho wa siku tukaleta kocha Robertinho, kocha mkubwa tu, mzuri tu. Tukajua shida ni kocha, kumbe shida ni wachezaji. Tukamfukuza. Akaja kocha mkubwa barani Afrika, Benchika. Naye tukamfukuza, tukagundua shida iko kwa wachezaji. Yanga mpaka sasa hivi hawajaamua. Yaani bado wanaamini kwamba Azizi ni yule yule. Bado mpaka leo wanaamini kwamba yule Msonda ni yule yule. Bado wanaamini kwamba Dube ni yule yule. Mambo yamebadilika. Yaani wanakariri kwamba mwaka juzi na mwaka huu analeta. Bila kujua mwaka huu ni mambo mengine. Simba walichofanya wao walitoa kabisa wale wote, wakasajili wachezaji 14 wapya. Wakaleta kocha mpya ambaye ana falsafa ya kufundisha vijana. Simba ndio unaiona ina kliki. Inaimarika muda unavyozidi kwenda inazidi kuimarika.
Napiga soka biriani.
Kwa hiyo Yanga nao kwa sasa hivi wamefikia top. Wamefikia mwisho. Ila mambo yale mazuri kutoka siku nyingi walikuwa wananikataa, lakini sasa hivi watu wananielewa sasa. Bahati nzuri sasa hivi watu wanaelewa sasa. Wazoni wakati nazungumzia Yanga imefika top, watu wanaona mchungaji, wewe unajua nikamwambia mimi sijui mpira. Usione kwa sababu mimi mchungaji najua mpira kuliko unavyofikiria. Sasa hivi watu wana appreciate, wanasema mchungaji kitu kwa anazungumza ni kweli. Kwamba Yanga imefikia mwisho. Waliona mechi na Azam, waliona mechi na Tabora, waliona mechi ya kimataifa hapa. Nikamwambia mna swali tena hapa? Wakawa hawana cha kuzungumza. Ndio nikamwambia mjue sasa mimi najua soka.
Kwa hiyo kwa Yanga hii hauipi asilimia kubwa sana kuvuka kwenda group, kwenda robo finali.
Kama alivyoshika nafasi yake ya mwisho, atabaki nayo hivyo hivyo. Mpaka sasa hivi Yanga anashika nafasi ya mwisho. Maana yake vipi nikupigie hesabu sasa? Alafu angalia ratiba ilivyokuwa mbaya. Yanga amepangiwa ratiba mechi 4 2 mfululizo nje. Ina maana Mwesaija leo anamgonga, yeye anafungwa, Yanga anafungwa na Mwesaija leo. Anatoka hapa anaenda Mazembe. Anaenda tena anafungwa. Kwa hiyo anarudi Dar es Salaam hata pointi moja hana, anabaki na ile moja. Maana yake ni vipi? Hata hizi mbili za Dar es Salaam akicheza zote hawezi kwenda. Sitabaki na pointi 6.
Hawezi kufuzu.
Hawezi kufuzu tena. Yaani hesabu rahisi tu. Yaani watu wanashindwa kuelewa tu. Sasa niulize kuhusu Simba.
Tuje kwa upande wa pili, wekundu wa Msimbazi Simba ambao mnahusishwa na Faisal Salum Feitoto. Mara jiji limepamba moto sasa hivi. Feitoto.
Simba kwanza. Watu hawajajua na waelewe.
Kwa sababu sasa hivi bahati nzuri watu wananielewa. Mwanzoni kwa ni vigumu watu kunielewa. Sasa hivi wananielewa vizuri tu. Mechi ya Constantine na Simba hata akifungwa. Maana sisi Dar es Salaam tushazoea kukusanya pointi 9. Nje ama tumepata ushindi sawa. Ila tunang'ang'ania sana tupate hata sare moja ili tuwe na pointi 10 tuende robo finali. Unaona mahesabu hayo? Mahesabu haya, michezo ya klabu bingwa na shirikisho hayachezwi kama unavyojua, yanachezwa kwa mahesabu.
Kwa lazima uwe na hesabu.
Wewe una hesabu. Sasa Yanga hesabu la kwanza kafeli ya Dar es Salaam. Tuwekee michezo mitatu, miwili iliyobaki ya Dar es Salaam utashinde. Sasa 6. Kwa hawezi kwenda. Kwa Simba yeye akishinda yote miwili iliyobaki anakuwa na 9. Yaani mpira wa klabu bingwa shirikisho Afcon pamoja na Chani ukicheza inatakiwa mahesabu.
Hata kucheza vibaya lazima uwe na mahesabu.
Uwe na mahesabu. Simba ambaye kuchezaga vibaya akafungwa hapa na Raja Casablanca goli 3. Sasa hesabu yake akaona sasa hapa mimi wa kumwangalia kumuonea pointi zote ni Vipers. Yaani nipige nje.
Nje ndani.
Angalia sasa mahesabu nakwambia hayo. Tukaona mnyonge wetu sisi ni Vipers, tumpige nje.
Nje ndani.
Tukimpiga nje ndani tutaweza kwenda robo finali. Angalia mahesabu hayo. Maana yake tulipomfunga kule kwao tukalipizia za Dar es Salaam. Si umeelewa? Na zile zingine ambazo tunacheza hapa zikawa 6. Na ile timu inayokuja tukaifunga tukawa na point 9. Kwisha Simba kaenda robo finali. Umeona mahesabu hayo?
Wakali hesabu.
Ya, sasa Yanga sasa tuangalia. Je, Yanga anaweza kumfunga Msaija kwao? Swali hilo. Hata mwanangu kumuuliza anakuambia no.
Ngumu.
Ngumu. Yanga anaweza kumfunga National. Nani? Anaweza kumfunga El Hilal ya Sudani? Maana wanachezea Mauritania, anaweza kumfunga kule. Yule aliyekufunga Dar es Salaam anaweza kumfunga kule. Swali linakuja no. Je, unaweza kumfunga Mazembe? Mazembe ya mwaka juzi sio mwaka huu. Mazembe ni nyingine ambayo mwaka jana ilienda nusu finali. Je, Yanga anaweza kufukuta? Jibu linakuja no. Maana yake Yanga anakuwa mtu wa mwisho kwenye kundi lake.
Anamaliza kama alivyo.
Na dalili, unajua watu si uelewa, sijui, watu kutojua mpira, sijui ni ushabiki. Maana kuna watu wanapenda timu zao, hawapendi mpira. Dalili zishaonekana Yanga kashindwa kuanzia nyumbani. Sasa kama vita kuanzia nyumbani imekushinda, nje unaweza kuomba nini?
Wenyewe wanajinadi wanasema kuwa mechi za kwanza waga wanapoteza.
Mimi nikueleze, ile tokea ile Afrikani sio hii. Na mnyonge kama Afrikani kwenye kundi lao hayupo. Kwa sababu yule alikuwa ni mnyonge ambaye hata huku unatamani kwamba yule unaweza kumfunga. Sasa na mnyonge alikuwa ni Vipers kwenye kundi la Simba. Lakini ukiangalia Yanga ile kundi ilikuwa ni gumu mno, mno. Na mimi nashangaa siku ile pango ile kundi watu walishangilia. Nikaona mpaka mwenyekiti wao anashangilia eti Yanga kwa unakana unakuwa na Musaija, unakuwa na Mazembe, unakuwa na ile Sudani, unafurahia. Maana hao wote wamekuwa mabingwa. Si umeelewa? Hao wote wamekuwa mabingwa, wewe umekuwa bingwa. Maana yake Yanga anamkutana na kundi gumu sana. Ila yeye mwenyewe hajijui.
Kama hapo kwenye kundi gumu.
Vibaya sana, na mbaya zaidi nyumbani kashaanza kupoteza. Unajua nyumbani ukishaanza kupoteza ni kwamba tayari umetolewa kwenye key. Na ukimwangalia je, na mnyonge, mnyonge nani? Mnyonge Mazembe? Mnyonge Msaija? Hapana. Hawa watu wote sio wanyonge. Hawa ni watu ambao vile vile ubingwa ambao kuchukua na wanaotamani wauchukue. Je, Yanga anaweza kaingiza mguu? Ndio maana narudia tena, Yanga atabaki nafasi ile ile ya mwisho. Yaani ile nafasi ya mwisho ndio ya kwake mpaka kundi lifanyeje?
Mpaka na
Anamaliza. Na maneno haya hifadhi, na bahati mbaya leo anacheza, leo baada ya mechi wewe nitafute, sema mchungaji kama ulivyosema ni vile vile. Leo kinachofanyika ni kupunguza magoli.
kwa hiyo Yanga anaendelea kuzuia tu.
Sasa iangalie Yanga ya ubora, Yanga ile yenye ubora wake ile ya Nabi. Si walicheza nao finali? Si ndio? Hao walikutana kwenye hoteli Mafataki. Wakaenda uwanjani, uwanjani ulicheza mpira dakika 75. Yanga ya moto. Yaani ile Yanga ya moto, ile ya moto. Hata tuonyesha na ile Yanga na kila mtu anajipigia. Ile Yanga ilikuwa inatisha, Yanga Nabi. Ah, ile achana nayo.
Yes.
Mabaki yale ndio akaja akakutana na nani? Wakakutana na nani? Na nani wamempiga goli 4 hapa? Belouizdad.
CR Belouizdad.
Ya. Mabaki yale ya Nabi yale ndio akaja akampiga mtu 4 hapa. Hata ile Yanga ambayo ilikuwa na Gamondi mabaki ya nani?
Yana.
Ya Nabi. Lakini Nabi ndio alikuwa mwalimu wa Yanga.
Na Nabi yeye ndo aleta mafanikio ndani ya Yanga, sio Gamondi. Gamondi alitembea na upepo wa Nabi. Alikuta wachezaji tayari washatengenezwa. Wakina Kibwana, wakina nani yule, nani hao wakina Mwamnyeto. Sio kwa sababu Nabi alichofanya yeye alianza upya ile Yanga. Ikakaa kwenye mstari Yanga kina Mayele, Mayele pamoja na kuondoka, lakini Nabi bado timu ilikuwa bado inapambana na inaweza kupata ushindi kokote. Ile Yanga mimi sitaisahau. Yanga ilikuwa inatisha ile.
Hebu mchungaji, tushift tuje kwenye tarehe 15 kuna dirisha la usajili linafunguliwa. Na wekundu wa Msimbazi Simba mnahusishwa na kiungo wa Azam FC Feisal Salum Feitoto. Hem, chagiza kidogo kama mkimpata Feisal Salum Feitoto au kama unauza kikachelo ambazo tayari kama watu walisha confirm huko deal done. Wengine wanasema kuwa Kalamba deal la miaka 3 pale Simba Sport Club.
Nyie mjaelewa kitu. Mo kitu ambacho anataka kutufanyia Mo mwaka huu. Mo anatufanyia kufuru. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa tujakaa tujajiandaa